Petro Magoti Itozya, naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitahifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ee Mungu, Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Petro Magoti Itozya naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu wilaya ya Kisarawe na popote nitakapopangiwa. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Petro Magoti Itozya naapa kwamba katika kazi yangu ya mkuu wa wilaya, kwa vyovyote vile sitakuwa siri ambazo nitazijua katika kazi zangu, isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya Rais. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. Nahakikisha kwamba nimekula viapo hivi hapa mkoani leo tarehe 14 mwezi wa 6 mwaka 2024. Uadilifu ni jambo kubwa sana. Kwa hiyo tunajua kwamba tunapitia changamoto nyingi sana, lakini ni heri upate kidogo chako ambacho ulicho nacho kuliko kupata cha haraka kikubwa baadaye ukaharibikiwa. Nami Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba nikuhakikishie nimekuja kuongeza nguvu, kuleta umoja na kuongeza kasi ya kazi kwenye mkoa wako. Sitakuwa kero wala kikwazo ukasema huyu ameniletea wa nini. Naomba Mungu anisaidie kila siku useme kwamba Magoti angekuja mapema tuongeze timu kama hii. Ninakuahidi kwa moyo wangu wote, nguvu zangu na uwezo nilionao, nitafanya kazi kwa udadilifu mkubwa sana. Mheshimiwa Rais anapenda aone kwamba wananchi wanapata huduma ya maji, umeme, wanapata barabara nzuri, wanapata huduma zote, huduma za afya, nami yale yatakayonishinda nitaleta kwako, na wewe kwa kushirikiana na nafasi yako ulionayo, basi utaipeleka mbele zaidi ya nilivyokuwa kwa mara hii. Naamini kwa umoja wetu tutafanya kazi kwa upendo mkubwa sana.
Aliyoondoka jembe, amekuja jembe. Mimi naamini kabisa sisi tunaziishi 4R za Mheshimiwa Rais: reconciliation, resilience, reform and rebuilding. Lazima tuhakikishe maridhiano, lazima tuhakikishe unakuwa na uhimilivu. Ndio tunasema maana ya resilience, maana ya reform, kujenga upya.